Kitu ya kwanza, Musinde hata kumwalo.
Hey!
Mtu mwenye hajatahiri anazikwanga kwa mto.
Hey!
Sasa sisi hakuna siku tena kama Waluhya tutasupport Mjaluo tena.
Hey!
Ile siku Raila alikufa, alikufa na hizo akili za ushetani, na mtu mwenye alitupeleka huko alikuwa anaitwa Kijana Wamalwa, pia yeye alikufa. Sasa wakufi waende wapigane kura, wenye wako hai wapigie wale wako hai. Wajaluo ni orphans, mayatima. Sisi tunafaa tuwasaidie. Biblia imesema saidia mayatima na mawido ndio uende mbinguni. Sasa sisi tusaidie Wajaluo juu ni mayatima na mawido ndio tufuane nini mbinguni, si ndio?
Anasema na yame.
Nikimalizia sasa, sifundelesha Wajaluo.
Eh.
Sasa si mnasemanga watu wakuwe tribal, si mimi wacha nikuwe tribal. Mimi nataka kuongelesha Wajaluo namna hii. Mnasemanga na watu singi Githurai. Leo naambia ukweli. Mjaluo minus Mkamba na Mluhya Nairobi hana kitu.
Hakuna ODM. Na hakuna ODM.
Ona hizi bundle zako ni zimeisha.
Taja magoons zote wa Raila, wale magoons Raila alimekuwa akitembea nao at men in black, wote wamekuanga Waluhya.
Waambie Western.
Hazikuwa imesimama hivi.
Sasa sisi nataka kuambia Wajaluo mara hii, mlisema mtakuja kutupigia Thika Road, kujeni my friend, mumeisha unless mtupigie kwa kaburi. Lakini nataka kuambia Wajaluo, akili yenu vile Raila aliteremuka, iliteremuka na hiyo akili. Na hiyo sanduku ilienda pole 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 pole. Na that's why wale walikuwa naona akili yao walienda hiyo siku kusanya akili yao. Sasa wale walisahau kusanya akili, shida yenu. Lakini wale wa akili ndio wanaenda saa hii juu wanaenda sasa kuongea. So I want to tell Luos, tafadhali nyinyi Wajaluo, kubweka kwenu na kurusha mawe yenu imeisha.
Oya, hakuna nafasi.
Muache kabro zetu Nairobi zikuwe kwa amani.
Order have a question.
Tumeshinda tukikanyaga matope.
Wewe, hakuna nafasi mnapeana.
Tumeshinda tukikanyaga matope Nairobi juu ya Wajaluo kung'oa kabro zetu.
Na reli.
Tumeshinda tukikosa ma two bedroom huku juu ya Wajaluo kuishi nyumba za Wakikuyu za two bedroom.
Hakuna shida.
Tumeshinda tukiangalia maua Nairobi ikikatwa juu mnakata kufence plot za wenyewe. Sasa Wajaluo, tafadhali. Tafadhali Wajaluo. Rule number 1 ya mimi nilitahiriwa 202. Mimi niliambiwa mtu mwenye hajafanyiwa hiyo kitu hauwezi kula kwa sahani moja. Lakini Raila na Kijana Wamalwa walituconfuse. Tukafuata hao watu. Mimi nilitahiriwa hiyo mwaka. Kwa wao watu wawili hawa wakaanza kutuconfuse.
Kwa mto baridi ama moto.
Point number 2. Point number 2.
Hata kama yangu na sauti dogo.
Sifuna, you have a great mind. You are a leader by the way you speak.
Kijana wa Mrembe.
Sifuna, tafadhali.
Hey!
Sifuna, wacha kutembea na hao watu watapeli.
Hey. Sifuna.
Hao watu, mtu wako 89 amerithi mtu wa 80.
Hey. Hey.
Wewe Sifuna na uko 40, unangojea nini?
What are you waiting for?
Kwanza hiyo chama bado haijafika kwa Winnie Odinga.
Hey.
Hiyo kiti ni monarchy.
Ni mrefu?
Utaona Oburu Odinga akikufa, mtoto wake akikuja na will kwamba walisema hii kiti iachiwe Winnie Odinga.
Chaini ni mrefu? Hey. Hey.
Sasa Winnie Odinga akalie, Winnie Odinga akikufa, mtoto wake pia aenda kufia India, arudi na will imesema tuachie Junior Odinga.
Asukume sukume.
Sasa wewe Sifuna utakuwa umezeeka.
Utafikiwa lini?
Sifuna tafadhali, wewe ni mtoto wetu Mluhya.
Chaini ni mrefu.
Tafadhali Sifuna, nyumba ya mkufi huwa haizungukwi mara mbili.
Ngatuka.
Nyumba ya mkufi unaingia ukiingia direct na mlango haifungwangi. Sawa? By the way, wacha nikwambie kitu nikimalizia. Waluhya bwana akikufa, mlango huwa haifungwi. Ile siku mlango inafungwa, hata Mjaluo, ile siku mlango inafungwa ndio mtu wa kurithi anaingia. Sasa ile wakati Mama Ida mlango wake ilifunga, ndio Oburu Odinga alifanya nini? Aliingia. Sasa Sifuna, wewe unataka kurithi nini? Ni Oburu alirithi. Sifuna, rudi nyumbani, chama ni DAP. Kwa Natembeya. Wewe unaongea Kizungu, Natembeya anaongea komando, Malala anaongea kifua pale. Na Waluhya wanafanya nini?
Bana. Bwana.
Tunaendelea. Luhyas. Na sisi kama Waluhya, nataka kusema tukiwa hapa, hatuchukui kiti ingine kama si namba 2.
Natembea. Hapa I support.
Sisi kama Waluhya, and I want to say it categorically, I've been in Luhya Summit Embakasi, I've been in Luhya Summit Dagoretti the other Sunday, and you want to say this categorically, hatuchukui kiti ingine kama si deputy.
I support. I support. Yes. Hiyo nayo I support.
Na hiyo nakubali. Numbers count.
Hatuwezi kuwa na 4 million twende tumwagie mtu mwenye amerejeza 937 ambaye ni Mkisii, tumwagie sisi Waluhya tuendelee kupiga makofi.
Eh. Ati mto kubwa.
Ruto akituambia atatuwekea stima afukuze shetani Kakamega.
Ati hapo sawa bwana.
We will not accept any seat apart from being number 2 of this country.
Deputy President of Kasongo.
By the time Kibaki did well in this country, Kibaki had 2 vice president kutoka Western.
True.
He had Kijana Wamalwa and Michael and Moody Awori.
Moody Awori. Awori.
And Kibaki did marvelous. Sasa mimi na mtu mwenye alileta Vision 2030 anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Huyo ni Mluhya. So mimi mtu mwenye alichora devolution mipaka, enda uangalie history, anatoka wapi? Western.
Western.
Na sisi hatuwezi kuwa tunapeana hii akili yetu yote, then sisi tulikuwa tunakaa huko kwa kioo.
Ati mnachuka mboma za watu.
Sasa mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Natembeya, Eugene Wamalwa, sisi kama Waluhya hatutachukua kiti ingine kama si namba 2.
Uwezekani. Yes, Natembeya. Wakiwa wawili. Natembeya fungwa na Kalonzo. Hii nakubali.
Kama si hivyo, wacha milioni zetu tuziweke kwa baloti yetu.
Natembeya Kalonzo.
Hey, 4 milioni zetu Western. Na nataka kuongea president ya one time akisikia hapa.
Kalonzo Natembeya.
Mimi nataka kusema hivi na ninatangaza hapa leo, Waluhya hatutachukua kiti ingine kama si namba 2.
Kalonzo Natembeya ticket. Kalonzo Natembeya ticket.
Kama ni Gachagua, namba 2 atoke wapi? Western.
Western.
Kama ni Kalonzo, namba 2 atoke wapi?
Western.
Juu mimi najua Matiang'i hawezi kuwa namba 1. Sasa kama ni Gachagua, Western.
Hawezi.
Kama ni Kalonzo, Western.
Western. Good, thank you.
Western bado kuna akili.
I support. I support.
Bora asichukue Wetangula na asichukue nani? Mudavadi.
Huyu ni Kalonzo Natembeya.
Unasikia? Mi Mluhya, Gachagua akiwa Mkikuyu niko ha? Na kwa sababu mimi Gachagua aliniambia kwamba William Ruto ni one term, mimi niko hapo kwa one?
Kwa one term.
Mimi niko kwa United Opposition. United Opposition, what you have did today is a good thing, is a good move. And Rigathi Gachagua, nimekusikia ukisema kwamba the formula that has been used today, it will be used in 2027. So the question I'm asking Fred Okengo Matiang'i, why will you use the formula that was made when you are not there? So Matiang'i, mimi nataka kukuomba tena sana, tena sana kwa unyenyekevu. Matiang'i, tafadhali announce your lord of politics, mwenye amekuingiza kwa siasa na alikuambia nini chenye sisi hatujui. Because you cannot call yourself kwamba you are fighting William Ruto and the people who are fighting William Ruto, you are not working with them. Matiang'i, tafadhali. My friend, unajua mimi nitafika mahali nitaanza kuongea ukweli. Juu Gachagua anaongea ukweli, Matiang'i mimi nitakwambia ukweli. Na nitakwambia usimame ukitaka. Hata hizo kura hazijafika milioni 1, simama. Sisi kama Waluhya tuko hapo, tuko na 4 million. Na sisi hatuna hiyo mambo ati mara nani asimame. Sisi tuko hapa kwa United Opposition, mwenye atapita apite. Wanabunge wewe, wanabunge power. Mimi nataka kuambia Matiang'i, kindly Matiang'i, you have to either you work with one term movement ama uende uwoko na Uhuru pale Ichaweri ama pale kwake pale Narok mahali alinunua. Leave us alone.
Leave us alone.
Point number 2.